Kamati ya Kudumu ya Bunge Ardhi, Maliasili na Utalii imelitaka Shirika la Nyumba la Taifa NHC kuwa na tahadhari na kuhakikisha uadilifu, ukweli na uwazi katika mikataba mbalimbali inayotarajia kuingia kupitia sera ya ubia itakayozinduliwa na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Novemba 16 mwaka huu ili kuepuka kulitia hasara taifa. Hayo yamebainishwa hii leo jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye ni mbunge wa jimbo la Kondoa Mjini Ali Makoa wakati akizungumza katika ziara yao katika miradi ya Shirika la Nyumba la Taifa katika eneo la MOROCCO SQUARE na SAMIA HOUSING uliopo Kawe.
Miradi ina faida kubwa na tunaona tulizoea haya majengo kuyaona nchi za Ulaya, leo tunayaona Tanzania. Kwa kweli tunapongeza sana wizara, lakini tunapongeza sana shirika la nyumba kwa kuiendeleza sasa hii miradi. Miradi ilikwama na hela nyingi za serikali zilipotea, ni pesa nyingi zilipotea, lakini sasa hivi kwa sababu imefufuka, tunatarajia kwamba tunakwenda sasa kuonyesha juhudi ambazo zimefanywa na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Ni matarajio ya kamati ya ardhi, maliasili na utalii kuona kwamba miradi sasa hii imeanza na itaenda mpaka mwisho. Manake kama itaenda mpaka mwisho ndio italeta tija, kama haitaisha tija itakuwa hakuna. Kwa hiyo sisi wito wetu kama kamati tunaitaka sasa wizara isimamie, lakini tunataka shirika la nyumba sasa, kwa sababu limeshapewa uwezo, basi lifanye haraka sana kwa viwango vinavyohitajika kuhakikisha miradi hii yote inakamilika. Na kwa kweli tumefuatilia mipango ya shirika ni mikubwa na ni mizuri. Kama hii mipango itatekelezwa, tija itakuwa kubwa sana katika taifa letu. Ni jambo jema na kwa kweli, kwa sababu tunatarajia majengo haya na miradi ifanyike nchi nzima. Kuiachia shirika tu peke yake ni mzigo mkubwa sana. Faida kubwa ambayo tutaipata kwa ubia, maana yake sasa maeneo mengi na miradi mingi itaweza kufanyika kwa kushirikiana kati ya shirika pamoja na wabia mbalimbali. Wito wetu wabia basi na washirika, kesho tunafanya uzinduzi wa sera hiyo, basi tunatarajia tutakuwa na watu wengi ambao watashiriki. Na kwa kweli sisi tumesikia mpango jinsi ulivyo, tumeona mipango inavyokwenda, kama itatekelezeka kama ilivyo, basi kutakuwa na tija kubwa sana.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Alan Kijazi amesema miradi hiyo ina lengo la kutoa fursa kwa Watanzania wenye kipato cha kati kupata makazi bora, ambapo fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi zipo, huku shughuli za maandalizi ya awali katika mradi wa SAMIA HOUSING zimeanza na katika awamu ya kwanza magorofa 4 yanategemewa kujengwa na kukamilika mwaka 2023.
Kwa hiyo niseme kwamba mradi huu ambao unaendelea katika eneo hili ni mradi kwa ajili ya Watanzania wa kipato cha kati, na mradi huu unatekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa ambao wana miradi mbalimbali, na hii ni sehemu ya miradi ambayo inatekelezwa. Fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu zipo, na ndio maana unaona kwamba shughuli za kufanya maandalizi ya awali kuanza ujenzi zinaendelea kwa kasi. Kwa hiyo niwathibitishie Watanzania kwamba tumejipanga vizuri kwa kupitia shirika letu la nyumba, kazi imeanza, na kwa mpango kazi uliopo tunategemea kazi hii itakamilika ndani ya mwaka mmoja kwa maana ya awamu ya kwanza. Baada ya hapo tutakwenda kwenye awamu nyingine ya pili na ya tatu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa Kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.